Nini nasema maelekezo? Ukiangalia marefa namna wanavyochezesha, sio kuchezesha tu. Mafunzo ya marefa huwa wanafundishwa sheria zote 17 za mpira. Na naamini huwa anajua.
Wewe unaamini
Kwa sababu mimi mwenyewe juzi kati nishawahi kuchezesha mechi hapo. Kuna mechi niliitwa kuchezesha ya level ya kawaida.
ya level gani?
Sasa sikia kilichotokea.
Sio kama kuchezesha mechi hata kibendera hamna.
Nisikilize sasa nikwambie kilichotokea.
Na ndio hiyo aliochezesha.
Line 1 na line 2 hamna.
Hamna hata lazimeni.
Kasuga. Kulikuwa kuna lazimeni, isipokuwa mimi nilichokifanya mimi. Yaani goli lilikuwa limefungwa zaidi shairi na naliona, na mimi nikaamua hilo sio goli. Ndio wanachokifanya waamuzi. Si kwamba
Sasa huo ni utashi wako na huo ni ujinga.
na ndio wanafanya sasa.
Huo ni utashi wako wewe.
Wewe ulifanya kwa maelekezo? Kasuga muulize, wewe ulifanya kwa
Kwani umefanya hivyo?
Huyo
maelekezo?
Ulipewa rushwa, ulipewa rushwa.
alioniita kwenye mechi.
Umeona sasa?
Huyo alioniita kwenye mechi alinikatia kidogo dogo.
Hii nchi hatuwezi kutoboa.
Umeelewa? Nakwambia kweli. Kwa hiyo marefa si
Kwa watu kama kina Meja.
Kwa hiyo TAKUKURU inahusika hapo.
kama hawajui.
Subiri kwanza. Kwa hiyo ulipewa maelekezo.
Si kama hawajui. Yaani huyo alioniita kwanza, nimepata msosi. Umeelewa? Kanipa msosi. Umeelewa? Kanipa posho. Sasa nimefika pale nimeona ni timu yake dhaifu. Imepigwa cross, ya jamaa yuko peke yake apiga free header, kafunga.
TAKUKURU
Mimi nikalikataa, nikasema golikipa kaguswa.
uzuri ushahidi upo. Ameongea mwenyewe.
Ndio maana yake.
TAKUKURU anze na Meja. I
Nimekula rushwa, usiseme uongo.
say hiki ni kipengele.
Yaani sijawahi kusikia mtu anakiri hadharani kwamba amekula rushwa,
Nimekula rushwa kweli, sio uongo.
Okay, Mjata, kwenye haya mambo tunaona mwanzo ulikuwa unagusa kwamba kunufaika kutokana na mapungufu na vitu kama hivyo.
lakini haya. Ndio.
Kwa level ambayo tumefika, kila